Kwa ajili ya mwanadamu. Na ndio maana katika uumbaji Mungu amefanya vitu vyote, mwishoni akamuumba mwanadamu, akampa mamlaka sasa ya kutawala vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameumba. Sasa inaonekana vile vitu ambavyo Mungu amemuumbia mwanadamu vinamjia juu mwanadamu na kumfanya mwanadamu akengeuke na kumwacha Mungu. Inaonekana kama maji ya mafuriko yanarudi na kutaka kufanya uharibifu. Kama Ayubu tunapata hisia fulani ambazo zinatufanya tuone kwamba Mungu hayupo au utawala wa Mungu umekosa nguvu. Hizo ni hisia tu ambazo niseme ni hisia za kibinadamu. Lakini Mungu hakujibu swali la Ayubu. Badala yake anatuagiza sisi tumwamini yeye bila mashaka. Tumwamini Mungu bila mashaka. Na safari zetu zote za maisha Mwenyezi Mungu anatusisitizia hayo, tumwamini yeye bila mashaka. Na tukimwamini Mungu bila mashaka, kwa hakika tutashinda. Pamoja na vikwazo tunavyokutana navyo, basi havitatuzuia kufikia malengo yetu hatimaye ya uzima wa milele. Tunaamini kuwa Mungu ana uwezo na anaongoza kila kitu, anaongoza matukio yetu yote pamoja na maisha yetu ya kila siku, hata maisha ya mtu mmoja mmoja. Hiyo tunaona hata katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo ni kama Ayubu hakujibiwa moja kwa moja, lakini Mungu anamwambia usiogope, mimi nipo. Hata katika hayo unafikiria kwamba yatakutupa chini, lakini mimi nipo. Katika somo letu la pili, barua ya pili ya Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 hiyo aya 14 hadi ya 17, somo hili linakuja na wazo kuu kwamba kifo cha Kristo kilitosha kumkomboa mwanadamu. Kifo cha Kristo kilitosha kumkomboa mwanadamu. Na Paulo anawasihi wa Korinto, lakini pia anatusihi na sisi kwamba tunapaswa kumfuata yeye Kristo katika njia ile ile ya uungwana. Hasa tuwe waungwana kwa kaka na dada zetu, kwa kuwa wao nao wamekombolewa kwa kifo cha Kristo msalabani. Tukisoma hiyo aya ya mwisho ya hiyo sura ya 5, barua ya pili kwa Wakorinto, anasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Huu ni mwaliko wa kutazama mambo katika hali chanya. Kuna watu ambao katika maisha wanatizama mambo katika hali hasi, yaani hawatizame mambo katika uzuri, daima wanatizama mambo katika ubaya. Sasa somo la pili linatuambia hapana, tuwe na mtizamo chanya katika mambo. Kwa Kiingereza tutasema to be optimistic, to be optimistic, na sio kurejea katika dhambi za zamani au hali za zamani, kwa sababu tumekuwa kiumbe kipya na kifo cha Kristo ndicho kimetufanya tukawa viumbe vipya. Tuangalie mbele tukiongozwa na matumaini. Na ndio maana Paulo anasema tuongozwe zaidi na matumaini kuliko mikato ya tamaa. Kwenye somo letu la Injili tunaona Kristo nyakati za jioni anaondoka pamoja na baadhi ya wanafunzi wake, anavuka ng'ambo. Pengine utajiuliza maswali mengi, kwa nini jioni? Kwa nini hakuondoka mchana au asubuhi au alfajiri au alasiri? Kwa nini jioni? Kibiblia jioni ina maana yake, lakini sitaenda huko zaidi. Tuangalie hao watu wamepanda chombo, boti ile, na ile boti inafananishwa na jumuiya ya Wakristo ambao baada ya mwisho wa Ukristo hapa duniani, baada ya mwisho wa maisha ya Kristo hapa duniani, hao wanafunzi wa Kristo ambao sasa kwa nyakati zetu ni sisi, tunapaswa kulipeleka neno kwa wasiomfahamu Kristo. Ndio hiyo sasa kupanda hicho chombo na kuvuka ng'ambo. Pengine wanafunzi wake hawakuelewa sana jambo hili nyakati zile, lakini kwa kweli Kristo alimaanisha hicho, kwa kuwa alikuwa nao pia kiroho na kimwili kama sisi tulivyo hapa. Kwa hiyo hii ni fundisho kwetu kwamba Kazi yetu ya kudumu kwa sababu ya ubatizo wetu ni kumpeleka Kristo kwa watu. Lazima tupande chombo, tuvuke ng'ambo, tusibaki pale tulipo tu. Sasa katika kupeleka hiyo habari njema au kumpeleka Kristo kunatokea shida. Na ukumbuke wanasafiri baharini. Na somo la kwanza limeshatuambia mtizamo wa bahari ukoje katika mawazo ya zamani. Lakini hata wakati huu pia hatuitizami bahari vizuri sana. Pamoja na kwamba kutoka baharini tunavua samaki, tunaenda kuoga baharini au mtoni sijui, lakini kiujumla hatuitizami bahari katika muono mzuri. Lakini maana inakuwa ni ile ile hata nyakati zetu hizi, kwamba bahari ni ishara ya nguvu za upinzani, ni ishara ya nguvu ambazo ni dhidi ya Mwenyezi Mungu, ni ishara ya nguvu ambazo zinamwogofya mwanadamu. Ziko stori nyingi za watu ambao ukiongea na wavuvi watakwambia nini kinatokea wanapoenda kuvua. Na ndio maana sio kila mara wanaenda kuvua, kuna nyakati za kuvua. Zipo nyakati, ongea na wavuvi watakupa habari. Lakini kuna nyakati nyingine watasema usiende, usiende, hali ni mbaya, machafuko. Of course yamesababishwa na mawimbi kama kimbunga Hidaya kilivyokuja, mambo yaliharibika, hawakwenda kuvua, lakini ni kwenye bahari. Lakini huko huko kwenye bahari kunapatikana samaki, samaki tunaokula. Sasa hapo lazima tufanye upatanisho. Kwa nini sasa hii bahari, kwa nini bahari ichafuke wakati Yesu yuko ndani ya chombo, tena na wanafunzi wake, tena nyakati za jioni wanavuka, tena karibu kijae maji na Yesu bado amelala? Kwa nini? Wakati mwingine utajiuliza, hivi kweli alilala? Hakuwa anajua kama chombo kimejaa maji? Hivi kweli hakuwa anajua? Ndio maana hata wanafunzi wake walishangaa, na pengine muda wote wanasafiri hawakumuona Yesu. Walimkumbuka shida walipoona kuna upepo mkali, mawimbi makali, chombo kinataka kujaa maji, ndipo walipomkumbuka Yesu. Msifu Yesu Kristo. Kulikuwa na upepo mkali, mawimbi. Haya upepo na mawimbi haya tunaweza kutafsiri kwamba ni ishara ya magumu na upinzani ambao unalikumba kanisa, hasa tunapoenda kuinjilisha. Na huu uinjilishaji nao usemea, na tena tunapofanya maandalizi ya miaka 50, miaka 50 sio ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Kuna mambo mengi tumekutana nayo. Kuna changamoto nyingi katika jumuiya. Kuna changamoto nyingi unazokutana nazo unapoenda kumshauri mwanajumuiya mwenzako au mwanabloku mwenzako kwamba njoo kanisani, twende kanisani, njoo tusali. Majibu anayokupa unajua mwenyewe. Jicho analokutizama unajua mwenyewe. Na mambo mengi yanayotokea. Usiseme tena kwa habari ya michango. Ukienda kumwambia kuna Radio Maria wamekuja, sijui kuna Radio Mwangaza wamekuja, sijui tuna mchango wa kitu fulani, utaona mwenyewe majibu unayoyapata. Hayo ni mawimbi, huo ni upepo mkali. Hayo ni maji yanayotaka kujaa kwenye chombo ili chombo kifanye nini? Kizame. Lakini Mungu anasema yupo, hakizami. Hakizami kwa kuwa yupo, kwa kuwa yupo. Kwa hiyo hayo mawimbi na upepo kwa kweli ni ishara ya magumu na upinzani ambao unalikumba kanisa, hasa katika mazingira ya kuinjilisha. Lakini pia kuna mgawanyiko mkubwa, kuna mikato ya tamaa, kuna upinzani hata kati yetu sisi kwa sisi. Kuna mwingine atakukatisha tamaa tu simply kwa sababu unalipeleka neno au umekuwa muumini mzuri wa kanisa au umekuwa kiongozi, anakukatisha tamaa, anakuambia maneno mengine sitaki kuyataja hapa, ili tu ukate tamaa. Hayo ni mawimbi, huu ni upepo. Na mimi niseme hayo yanakuwepo kusudi injili pia ikomae. Ni kweli, kwa sababu tunasoma katika historia za watakatifu katika kanisa kwamba kwa sababu ya damu yao walioimwaga kwa ajili ya Kristo, kanisa limekuwa, kanisa limekomaa, kanisa limeimarika. Na hata miaka yangu 25 hii ni hivyo hivyo, haikuwa rahisi, haikuwa pipi kila siku au sukari kila siku. Kulikuwa kuna machungu, kulikuwa kuna upinzani. Wakati fulani waliniambia kama ile ya Yesu aliyomwambia unatoa pepo kwa Beelzebuli.
Wakaniambia huyu, yani yule mtu akakoti exactly maneno hayo, nilimhurumia. Nikamwambia Mungu akusamee tu kwa sababu hujui unaloloingia. Ni sababu una mdomo tu. Sasa maneno kama yale kama nisingechukua kwa ukomavu, ningesema naacha mbali, kwani nini? Mahali pengine wakanikatia tena tamaa. Mimi nilienda kufanya utume huko na wasaidia watu waondokane na imani potofu na kukemea kwa vikali, usiku wananifuata. Tena wananifuata very strong kwa namna zao. Ingekuwa namna kama hivi tungepambana na rungu au na ngumi. Lakini hawakuja hivi, wamekuja kwa namna nyingine ya kiroho giza. Hata hivyo Yesu alipambana nao. Na mahali pengine pia parokia fulani sihitaji, usiku wakaja kunifuata ili kupambana na mimi kwa sababu napambana na wao, lakini mimi sio mimi, ni nguvu za Mungu. Wakanifuata usiku na Mungu akawapiga usiku ule. Mimi hata sikuwa na habari yoyote, sikuwa na habari yoyote. Asubuhi ninapoamka kwenda kanisani, tulikuwa na tabia kwamba tushatoka ibada ya asubuhi, tunatoka mbele ya kanisa, tunasalimiana habari za asubuhi, habari za nyumbani nini. Baba mmoja akanivuta akaniambia, Father, hebu njoo. Kaambia nini mzee Bundala? Alikuwa ni marehemu sana, Mungu amweke mahali pema. Akaniambia, Father, pole sana. Nini? Mimi nikafikiri ananiambia kuna msiba, labda kuna msiba au sijui nini. Sasa nikaambia kuna nini? Lakini mara moja nikafikiri nikasema, huyu anafahamu watu wa kwetu kuna msiba au nini? Kaambia hamna kitu. Akaniambia Father njoo, pole sana. Kaambia baba kuna nini? Akaniambia usiku ulipiga watu. Kaambia mimi sijampiga mtu mimi. Tena nikamwambia katika siku nilizolala vizuri bila hata kugeuka, usingizi wa mtoto mdogo ni leo. Ni leo. Lakini nilielewa kilichotokea. Wale wa jamaa walinifuata usiku. Tena nyumba yetu iko karibu kabisa na barabarani. Wakaipata walichokipata. Sasa yule baba kaniambia nenda kawasalimia. Akasema siendi. Watajiponea huko huko wenyewe. Kwa kawaida kukitokea cha namna hiyo, ukienda ndio pona yao. Ukienda ndio pona yao. Mimi niliwaacha kwa kweli, sikwenda. Mungu anisamee. Mungu anisamee. Lakini kama Mungu angenisisitiza niende, ningeenda. Kwa sababu si kazi yake wala sio mimi. Yaani siku ile nililala vizuri, vizuri, hata sikuota maruerue chochote, hamna. Nililala vizuri kabisa. Kwa hiyo unaona safari ya mahubiri, safari ya kupeleka injili si rahisi sana. Lakini kitu kimoja ambacho tunapaswa kuweka katika vichwa vyetu ni kwamba hii kazi ni ya Bwana. Kwa hiyo yeye mwenyewe atafanya kupitia sisi. Hapo ndio mara nyingi tunakwama. Tunapoenda sisi kama sisi, kwa hakika tunakwama. Kwa hiyo hayo mawimbi, huo mgawanyiko, hiyo mikato ya tamaa ipo ndugu zangu. Na sio kwangu mimi tu kama padre, inawezekana hata kwako pia. Na sio inawezekana hata kwako pia kama muamini, kama mapadre wenzangu pale, kama yeyote, hizo changamoto zipo. Huo upinzani upo. Na bahati nzuri sasa, niseme sio bahati nzuri, huo upinzani hautoki mbali, unatoka kwa anayekufahamu. Anayefahamu njia zako, mapito yako, ndio mpinzani wako. Sio kutoka China, sio kutoka Japani, sio kutoka Songea ambaye hajaniona. Ananifahamia wapi? Atanipingaje hanijui? Atanipinga anayenifahamu kwa sababu zake. Sasa hayo ni mawimbi, hayo ni mafuriko, hayo ni matetemeko ambayo bado Mungu anautawala nayo. Hicho ndio ambacho tunapaswa kukibeba na ndicho tunachokiona katika injili ya leo. Kwa hiyo usiogope, na mimi pia sikuogopa, na ndio maana nimevuka. Kuna wakati fulani ilifika, tulikuwa kati ya wa misionari wenyewe, nilipata upinzani nikasema sasa hapa nafanyaje? Lakini nikaambia wapi nimekosea? Mpaka nikamwambia mkuu wa shirika wakati ule, bwana mimi sikuomba ukuu, sikuomba ukuu wa nyumba, sikuomba uparoko. Mimi sikuomba, sikufanya application. Sikuomba, basi chukua, mpe huyu. Mpe, si anataka, mpe. Akaniambia we, acha we, tulia. Tulia. Na mimi nikakomaa kweli, na mimi nikatulia. Sasa sikufikiria hata wazo hili ambalo Yesu anatuambia leo. Nilichofanya tu, tekniki yangu, kila adhimisho la misa ninapomuinua Yesu hivi katika mwili wake, katika damu yake, nilikuwa nawaweka wale watu. Nawaweka, nawaweka. Na hasa wakati wa vikao nilikuwa naambia Yesu leo tuna kikao, nawaweka, nawaweka. Tukienda kwenye kikao kimya, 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 wanasema ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee. Hivyo. Hivyo. Kwa kweli hiyo ilinitia moyo sana, kwa sababu nilikuwa nimefikia mahali nikasema, mimi nyumbani sijafukuzwa. Tena na eneo langu nyumbani sijafukuzwa.
Sijafukuzwa, kwa hiyo I can quit, naweza kuondoka. Lakini sauti inaniambia unaenda wapi? Unaenda wapi? Bora hata wakati huu umri umeendaenda, ilikuwa bado hata umri haujaenda sana. Lakini wakati huu umri umeenda. Wakati ule niliweza kwenda na kuanzisha maisha mengine, lakini Mungu ananiambia hapana. Sasa hayo ni mawimbi, hayo ni vitisho vya adui kusudi kunifanya nirudi nyuma, ili kusudi pia kazi ya Mungu isifanyike kupitia yale ambayo Mungu ana mpango nayo kwa njia ya mimi. Lakini kitu kingine ndugu zangu, tujue kwamba Mwenyezi Mungu ana mpango na kila mmoja wetu. Tunaweza kusema kwa pamoja hivi, lakini hamna, kila mmoja Mungu ana mpango na wewe. Kila mmoja kwa mpango wako wewe na mpango wa Mungu kwako si tofauti na wa kwangu. Hata kama ni sisi mapadri wote, kila Mungu ana mpango na kila padri. Utume wetu tunaweza kusema utume ni mmoja, lakini kuna kitu distinguo, kuna kitu cha pekee kwa kila padri. Hatufanani. Na hicho sasa lazima tutafute kukitimiza. Namshukuru Mungu, japo sio kwa ukamilifu, katika miaka 25 angalau nipo hai, maana yake nimejitahidi kutimiza. Hata kama kulikuwa na misukosuko na upinzani na kila kitu, basi lakini Mungu amenifikisha. Hiyo namshukuru sana Mungu, na naomba tumshukuru Mungu pamoja nami kwa ajili ya kitu hicho. Kwa hiyo inawezekana katika utume kunaweza kutokea mgawanyiko hata kati ya sisi tunaoongoza utume. Mfano uko rahisi. Kwa mfano Petro na Paulo walitofautiana kuhusu habari ya wapagani, waingie Ukristo au wasiingie Ukristo, waingie kwa vigezo gani? Walitofautiana. Lakini Mwenyezi Mungu aliyafanya. Tunasoma hiyo katika Wagalatia sura ya 2 aya 11 hadi ya 14. Hata wao viongozi walitofautiana, walitalifiana, lakini baadaye wakafikia mwafaka ambao baadaye kanisa lilizidi kuongezeka na kuzaa matunda. Ugumu wa safari ya uinjilishaji ulichelewesha au niseme ulichelewa na usiku, au ulicheleweshwa na usiku wa giza. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 aya ya 2, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Maana yake nini? Kumbe tangu mwanzoni giza lilionekana kutamalaki. Na ndio maana kitu cha kwanza alichofanya Mwenyezi Mungu ni kuondoa huku kutamalaki kwa giza. Akaumba nuru. Akaumba nini? Nuru. Na nuru hii ilipokuja, mambo sasa yakaanza kuwaka. Mambo yakaanza kusonga mbele. Mwenyezi Mungu roho yake ikatulia juu ya nchi. Kwa hiyo napata wazo jingine kwamba kumbe nguvu ya Roho Mtakatifu katika utawala wa maisha yetu na hasa kwenye utume ni muhimu sana. Ni muhimu. Kanisa alikukosea kutunga ile sala ya uje Roho Mtakatifu uzienee nyoyo za waamini wako, lilikuwa na maana sana. Na ndio maana tunasema kanisa ni mama na mwalimu, kwa sababu linajua mahitaji ya watoto wake. Kwa hiyo linawapa watoto wake mambo mazuri ambayo linawasaidia katika kukuza na kuendeleza injili ya Kristo. Wanafunzi wa Yesu waliogopa wakijaribu kupambana na yaliyokuwa yanatokea. Na wakajiuliza, pengine walijiuliza kimya kimya, sio kwa sauti, hivi kweli Yesu analalaje wakati anaona kuna mawimbi, anaona chombo kinajaa maji, analalaje kwa mfano? Ni kama wewe tumepanda basi, alafu basi linaserereka, wewe umelala tu. Wewe umelala tu. Wengine Yesu, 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 wengine kila mmoja anatamka kila anachokiona. Wewe umelala tu. Si watu watakusema wewe dogo, amka, wewe unalalaje wakati basi linataka kuanguka? Pengine walijifikiria hivyo kwa sauti ndogo. Kwa sauti ndogo. Lakini as such sio kwamba alikuwa amelala. Tunaona makosa ya wanafunzi. Walifikiri kwamba wako peke yao. Walifikiri kwamba Kristo hana nguvu tena. Lakini haikuwa hivyo. Na ndio maana baada ya Yesu kutambua yote hayo, akawaambia, mbona mmekosa imani? Maneno mafupi tu, mbona mmekosa imani? Wakafungua macho. Kumbe yupo, kumbe Mheshimiwa Jalala yupo. Baadaye akanyosha mkono tu, akatamka neno, basi bahari ikatulia. Na hii inatupa sasa ile kichwa nilisema mwanzoni kwamba nguvu za Bwana wetu Yesu Kristo na mamlaka ya Kristo katika uovu ni kubwa. Hamna uovu unaomshinda Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio nguvu hizo zinazotenda kazi ndani mwetu Hata tunaweza kushinda majaribu na vishawishi mbalimbali na magumu mbalimbali yanayotoka kwa yeyote anayenifahamu, asiyenifahamu. Ni nguvu za Kristo tu ambazo ndio ndugu zangu nawaomba tuzitegemee, kwa sababu bila nguvu hizo za Kristo mambo hayawezi kwenda. Msifu Yesu Kristo. Juzi nilikuwa naongea na padri mwenzangu mahali fulani, nikawa nampa experience ya maisha yangu, yeye bado ana miaka 10 sio 12 basi 12 nafikiri. Sasa akawa ananiambia, Father, sijui kama kweli watu wanamwamini Kristo. Kaambia, Father, kwa nini unasema hivyo? Sema hata pamoja na sisi mapadri pia sijui. Akanipa mfano ambao sitaki hata kuusema kati yenu. Lakini nikamwambia, Father, hii ni kichwa cha mtu, ni imani ya mtu. Lakini tunapaswa kuweka imani yetu kwa nani? Kwa Kristo. Na ndio maana alipogeuka sura pale mlimani, Mlima Tabo, Injili ya Mathayo sura ya 17, Mwenyezi Mungu akasema msikieni yeye. Kama mtu amsikii Yesu basi atamsikia mtu mwingine. Na tuna shida hiyo wapendwa wangu. Tuna shida hiyo kama kanisa. Watu hawamsikii tena Kristo, wanajisikia wao wenyewe au wanawasikia watu wengine wanaofikiri kwamba wana uwezo na nguvu katika yale magumu ambayo wanakutana nayo, au katika mafanikio wanayofikiri kwamba wanataka kufikia, wanaona kwamba huyu mwanadamu ataniwezesha, kitu ambacho ni makosa makubwa. Na ndio maana mimi nasema adui yetu ametamalaki. Ametamalaki. Sitaki kusema ameingia kanisani, lakini yupo around, ametamalaki. Ukiangalia matukio ya siku hizi unaweza kuona kitu hicho. Nani amemruhusu adui kutamalaki? Ni sisi wenyewe. Ni imani yetu pungufu, ni kutokuwa thabiti na imara, nicho. Hapana, leo tunaambiwa Kristo yupo nasi hata katika huko kutetemeshwa, hayo upinzani, hayo majaribu, bado Kristo yupo. Na msisahau yeye ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Hiyo tusisahau. Yuko mtu mmoja alinisimulia kwamba aliwekwa kwenye kona fulani. Naongea lugha ya picha hapo. Sasa alipoingia kwenye ofisi ya mheshimiwa mmoja, yule mheshimiwa akainuka akafunga mlango, akaweka ufunguo mfukoni. Unatokaje? Alikuwa amevaa open shoes. Sasa baada ya pilika pilika nyingi za pale ofisini, yule mtu akasema, akamwambia hivi vitu, akafikiri kwenye akili yake kwamba hivi kwa nini tunafanya mchezo wa baba na mama huku? Mchezo wa watoto wadogo wa kukimbizana ofisini, tena ni ofisini. Akakumbuka kuna uwepo wa Yesu. Alipotamka jina la Yesu akasimama. Na yule mheshimiwa naye akasimama. Wakatizamana. Basi wakayajenga. Lakini wakayajenga katika yeye kujiweka katika nafasi ya ulinzi. Naweka kwa mafumbo fumbo kidogo kwa sababu kuna watoto hapa. Sasa alipokumbuka kwamba kuna nguvu ya Kristo, kuna uwezo wa Kristo, ndipo alipopata ujasiri wa kusimama. Alishatoka jasho, lakini jasho lishamtoka. Okay. Kaambia sasa, baba sikiliza, hapa ni ofisini, tuyajenge, tutafute siku nyingine. Ile baba alikaona yeye ni sawa, hii safi, hiyo safi. Akafikiria hapo amepata, kumbe wapi bwana. Alipofanikiwa sasa na mengine ambayo sitaki kusema baadaye, kama unataka kusimulia nitakusimulia baadaye, njoo nitakusimulia. Basi yule baba akaingiza mkono mfukoni akafungua mlango. Yule mtu alichomoka mpaka akasahau viatu pale. Akafika chini kwenye ground floor akakumbuka hana viatu. Sasa nitarudije tena pale? Nimetoka kwenye mdomo wa simba nirudi tena? Akajipa moyo akasema naenda. Akaenda akagonga, karibu. Yule baba si alifikiri mtu mwingine, akasema, umerudi eh? Akamwambia nimesahau viatu. Akasema hamna shida, chukua tu, kuisha kazi. Akavaa viatu vyake akarudi. Akaendelea kumfuata kwa kuwa aliona nguvu za Kristo ni kubwa, akarudi kumwamini Kristo. Akajaribu kumziba kwenye mitihani na nini. Yule baba alinusurika afukuzwe kazi kwa sababu ya ile harassment aliyokuwa anafanya kwa yule mtu. Basi akaachwa. Watu wengine wakachukua hata mitihani yake wakawa wanasaisha, sio yule mwalimu alikuwa anasaisha. Baadaye alienda, alinusurika hivi afukuzwe kazi. Kwa hiyo natoa mfano wa huyu kwamba katika njia zake za masomo alipitia kashikashi nyingi, shida nyingi, Lakini alikumbuka kwamba Kristo yupo. Na sasa hivi ni mtu mkubwa tu katika serikali yetu. Msifu Yesu Kristo. Sasa hiyo misukosuko ipo kwenye maisha yetu ya kila siku. Kila mmoja na msukosuko wake, kila mmoja na uwezo wake wa kuhimili. Lakini kitu kimoja ambacho nachosema ni hiki kwamba tusiogope, Kristo yuko pamoja nasi kila mara. Sema tu mara kadhaa tunajisikia kwamba wapweke na kukosa nguvu. Hapana, nguvu tunayo. Saa nyingine tunadanganywa na hisia zetu au akili zetu, lakini kwa kweli Mungu yuko hai siku zote, na naomba tuamini hilo kwamba hatuko peke yetu, hatuko peke yetu. Ugumu wa safari kama nilivyosema, basi inawezekana unachochewa na adui ambaye anatufanya tusifikie malengo yetu. Hapana, Mungu ametuumba na akatupa majukumu ya kufanya, si kwamba tubaki peke yetu, bali tuungane naye na tumwamini yeye. Basi ni kweli, ni kweli, ni kweli. Sasa ile hali ya Yesu kulala kadiri ya Marko ilikuwa inaashiria kifo cha nani? Cha Kristo. Kwamba hata kama Kristo alikufa, yuko hai. Yupo hai. Na ni kweli, ndio imani yetu tulionayo sasa hivi. Sasa hivi tunamhubiri Kristo ambaye aliteswa, akafa, akazikwa, lakini akafanya nini? Akafufuka. Huyo ndio tunamhubiri. Kwa hiyo ni kama Yesu alikuwa anawaambia pia wanafunzi wake, kuna kipindi mtakachokipitia kigumu na mtafikiri kwamba sipo, kumbe nipo, mimi ni hai, Alfa na Omega. Na hicho ndio ambacho Marko anataka tujifunze, kwamba kifo cha Kristo kimetupa uhai, hakikutupa uharibifu, hapana, kimetupa uhai. Wanafunzi walifikiri kwamba wanaweza pia kupambana peke yao. Walikwama. Na walifikiri pia kwamba Yesu hayupo, japokuwa kweli alikuwepo pale, lakini hawakuona nguvu yake katika kipindi kile cha majaribu na misukosuko ya upepo na maji kuingia kwenye chombo. Anasema hapana, tusifikiri hivyo. Mara kadhaa tumejisikia wapweke na kukosa nguvu, na shida kubwa imetukumba katika magumu yetu, na pengine tumeona kwamba Mungu hana nguvu tena, kama mzaburi anavyotuambia. Bwana yupo nasi kila mara na popote. Tunasoma Nabii Isaya sura 43 aya ya kwanza yafuatayo. Sijui kama hapa naweza kusoma. Lakini eneo hilo la maandiko matakatifu linatuambia usiogope e Yakobo, ujapopita katika maji, katika moto, na chochote kitakachokuhangaisha, mimi nipo, mimi nipo. Tena anasema nitaweka watu kwa ajili yako. Sasa mara nyingi hatukumbuki hayo tunapokumbwa kwa mfano na misiba ya mfululizo, na kushindwa masomo mfululizo kwa mfano, na kuonewa na mtu fulani kwa mfano, na kukataliwa kwa mfano, na basi mambo ya hapa na pale. Mara nyingi sana tuna mwelekeo wa kusahau. Lakini Yesu anatuambia leo hapana, yupo, na anatuambia tukomae katika imani. Tukomae katika imani. Na walimfuata Yesu hao watu kwa imani pia. Na mimi naamini kwamba walipomfuata Yesu kwa imani waliweza kushinda. Tumpelekee Kristo watu, au tuende kwa watu kumpeleka nani? Kristo. Pamoja na changamoto zinazotokea, lakini bado Kristo yu hai. Na uzuri ni kwamba yeye yupo katika kazi ambazo tunazifanya, na yeye ndio anayetutuma. Bahati nzuri hatujipeleki sisi, hatujipeleki sisi, hatujiendi sisi, tunatumwa. Na kama tunatumwa, basi yule aliyetutuma anatupa uwezo na anatupa mamlaka pia ya kutimiza hayo katika maisha. Kwa hiyo tumpeleke Kristo kwa watu na tutegemee upinzani na magumu, ila tu Yesu anasema tusiogope, yupo, yupo. Japokuwa kuna mazingira ambayo yatakufanya kwamba uone Yesu hayupo, lakini hapana, yupo, yupo, yupo. Katika utume wangu ndani ya miaka 25 ningeishia kukata tamaa, nisingekuwa na ninyi hapa, ningeshaondoka. Kuna mambo mengi yalitokea kati yetu, kati ya waamini, lakini niseme sio kati ya waamini sana, ni kati yetu, ni kati yetu. Lakini basi ndio hivyo, Na mara nyingine najiuliza kwa nini aliacha hayo yatokee? Kwa nini huyu anayenifahamu anainuka kinyume changu? Kwa nini huyu ambaye anafahamu A to Z yangu anainuka kinyume changu? Sijui. Labda Mungu anaacha pia ili kuniimarisha. Unajua kuna matukio mengine ya maisha yanatokea kusudi mtu aimarike. Yasingetokea hayo nisingeimarika. Kwa mfano hata nyie wanachuo, kama mwalimu, kama ulijibu mtihani si vizuri sana kwa mfano, na mwalimu akakuwekea 0 kwa mfano, unapata shoko, si ndio? Msimu ujao utalala? Ulali. Ulali, nakwambia utakomaa, mtoto wa kiume na mtoto wa kike utakomaa mpaka kieleweke. Lakini kama hakukuwekea 0, hata kama kulikuwa na pointi za mbalimbali hivi mbalimbali, umegusagusa huku na huku, anasema hapa hamna kitu. Au unaandika proposal, anakuambia hapa hebu dogo, hapo hamna kitu, hebu au anaweka kwenye dustbin kukutishia tu, kumbe material ipo hapo. Unapata shock ndugu yangu. Ukirudi kule unakomaa, ulali, unaenda library, unaenda kwenye internet, unafungua huku, unauliza watu. Kama asingefanya hivyo usingejihangaisha. Usingejihangaisha. Wewe angalia katika maisha, kwa mfano inapotokea misiba au ajali au miseries, mambo mabaya mengi, angalia unavyoingia kwenye sala. Novena ngapi unasali? Unaanza na ya Rita, unamaliza. Unaenda Yuda Tadei, unamaliza. Unaenda novena siku 54 ya mambo yalishindikana, unamaliza. Unaenda ya mtakatifu nani, si mtakatifu Chrysogon, unamaliza. Unaenda ya damu takatifu, unamaliza. Unaenda ya moyo wa Yesu, unamaliza. Karibu umalize zote, mambo bado ni magumu. Usipokuwa na imani, unanyosha mkono sema basi. Na ujue katika misukosuko na mawimbi hayo anatokeza mtu kukushawishi. Bwana wewe sikiliza, we ndugu yangu, Mungu anachelewa. Mungu anachelewa, twende hapa ni mara moja. Kuna baba mmoja mkali, tena nakutajia baba mmoja mkali. Sasa wakati tunashare na yule padri, akaniambia kuna watu walimfuata alivyokuwa likizo, mambo ya mila haya, kwamba wamfanyie kitu, ameshakuwa padri sasa, wamfanyie kitu. Sasa ile padri anasema wamfanyie nini? Mimi tayari nipo kwenye madhabahu ya Kristo, wanifanyie nini zaidi ya hiyo? Tena wakamwambia hii kitu tunafanya alfajiri, wanamtajia na muda, alfajiri kabla ya jua halijachomoza. Ehe, tunafanyaje? Tutakukalisha kwenye kigoda. Ehe, tutakupa sijui kitu gani na kitu gani. Ehe, na mambo mengine ambayo naogopa kuyataja. Sasa father akafikiria akasema, hii alfajiri kwanza, alafu kwenye hicho kigoda, tena kigoda chenye miguu mitatu, sio minne, mitatu, wana maana yao. Sasa Roho alisema naye kwa kweli. Jioni yake akachukua akafanya kama anatembea, huyo akaishia kwenye parish jirani. Akampigia baba, sema baba, samahani nimefika huko na padri ameniomba kesho asubuhi niadhimishe misa. Kwa hiyo imekuwa abortive kazi yao. Hicho ndio kilimuokoa, lakini walijenga uhasama na baba, kwa sababu baba alijua huyu jamaa nimempata. Kumbe Roho alikuwa anasema naye. Sasa unaona katika msimamo wa kiimani anakuja huyu wa karibu kabisa kukuambia, hebu twende tufanye kitu hiki. Na ndivyo tunavyoingia kwenye laini, watu wa jirani. Na hasa inavyotoka vitisho, mimi ni baba yako. Unajua kwamba mimi ni baba yako? Ndio baba. Ehe. Unajua umetoka sio tumboni. Ehe. Haya, mnajua mmeshaelewa. Okay. Sasa haya, nitii mimi, nitii mimi. Baada akaona hapa sibishani na baba, ngoja niondoke kimya kimya. Basi akasave. Akasave. Sasa hii misukosuko ni sehemu ya maisha, na ilimfundisha yule padri kwamba asiposimama imara pamoja na upadi wake, bado vishawishi ni vingi na vinatoka nyumbani kwake. Msifu Yesu Kristo. Sasa mimi kuna tukio moja ambalo nilikuwa bado mjinga, sikuelewa vizuri sana. Siku ya misa yangu ya shukrani kule nyumbani Moshi, huwa wana mtindo wa kujenga kitu kama duara hivi kwa kutumia migomba na cypress, alafu wanapamba maua ile pale kwa kuingilia nyumbani. Alafu pia pale nyumbani wanajenga kakibanda kadogo kakumweka, kama ni harusi wanamweka bwana na bi harusi, wao wawili tu.
Alafu wanawapokea kwa pombe ya kienyeji na chakula cha kienyeji. Kama ni harusi, zile kunde zinazotumika kupikia, zile kunde ndogo ndogo zile, wanahesabu, sio wanaweka hivi hivi tu, zinahesabiwa. Wanahesabu kama ni saba, kama ni ngapi, zinahesabiwa. Kwa mwanamme cha kwake, kwa mwanamke cha kwake. Ina maana. Sasa niachane na ndoa, ngoja nije upande wangu. Sasa hii ya kwangu sikujua chochote. Kwa hiyo baada ya kutoka kanisani adhimisho la misa, tunakuja nyumbani na msimamizi wangu, tunaandamana, tumepokelewa pale, tukaona kumbe leo na mimi leo ni mfalme. Watu wananishangilia na yule msaidizi wangu na mapadi wengine. Kumbe nikapita pale walipo tengeneza kile kijamaa, kumbe wasema hapa tiki tayari. Okay. Inabaki kule nyumbani. Kweli kule nyumbani nimeenda, sikuwaza chochote. Tumekaribishwa pale na yule msimamizi wangu, tumekaa dakika mbili tu, unaenda unakaa pale, unapewa pombe na chakula cha kienyeji. Ukishakula kidogo unawarudishia, sio unakunywa yote, unaonja tu kama ishara. Ingekuwa wewe unafikiri ungekunywa yote. Ni ishara tu unakunywa. Basi tumeingia pale, tumekaa hivi tu, tunang'ang'aa macho, nilikuwa bado mchanga kwenye ministry by the way. Basi kumbe bwana, wazee waliojenga ile ya mviringo hivi na kile kibanda walijenga na ibada, kwa ibada ya kienyeji. Ibada ya kienyeji. Kwa nini nakwambia hivyo? Baada ya hapo mambo yalikuwa magumu, iwe kwenye ministry iwe pale nyumbani, mambo yalikuwa magumu. Kwa nini? Kwa sababu nafikiri waliongea maneno ya kudidimiza au ya kunifanya mimi niwe mtawala, niwe wa nyumbani, lakini niwe wa kanisani pia, niwe na maana haya. Maana yake kuna madhabahu mangapi? Mawili. Na hii sikugundua kwa akili yangu, Mwenyezi Mungu alinifunulia. Ilikuwa ni pambazuko, nikaoneshwa hicho. Na baada ya kufanyia kazi sana kukafunguka. Ila yule baba aliyefanya kile kitu, sio kama mpaka leo yupo, Mungu wangu, lakini nilimsamehe kwa sababu ni baba ambaye ni muamini, ni Mkatoliki, anajiita mzee wa mila. Kaambia mzee, basi nakusamehe, ulinichimbia chini, ulinichimbia chini. Na ni kweli, kwa sababu niliona kwenye pambazuko kwamba picha yangu imeshikwa hivi. Tena sikuona mtu mzima, nimeona viwiko, lakini ameshikilia picha yangu. Nilipiga zamani katika ujana wangu nikiwa nimevaa koti na suruali tofauti, kachumbari ile tofauti. Nilikuwa handsome kidogo zaidi. Sasa nilipoangalia nasema, huyu picha yangu amepata wapi na anaipeleka wapi? Baada ya kusema maneno hayo kimoyomoyo, ikashuka chini, sikumuona tena. Siku nyingine nikaona pambazuko pia, nimetoka ndani ya nyumba, nilikuwa na kaka yangu, nikamuuliza kaka, ni wewe umefungua milango, mageti yote mbona yako wazi? Sema a. Nikarudi katikati ya uwanja wetu pale nyumbani, mwanamke alikuwa amesimama pale, ila hakuniangalia mimi, ameangalia huku kutokea. Sijamwambia chochote, akasema tunaondoka. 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 Nani? Mbona naona mtu mmoja? Mimi nikarudi kulala. Asubuhi ilinitafakarisha sana. Lakini baadaye nikaja kujua pale walipokuwa wamejenga kile kibanda ndipo alipokuwa amesimama yule mwanamke. Msifu Yesu Kristo. Ndio maana ninachoongea namaanisha. Haya mambo ya jadi haya lazima kuyaangalia sana, hata kama mimi ni padri. Kwa hiyo nawasikitikia sana wale ambao wanaenda nyumbani wanafanyiwa hizo mila na wanafikiri tunadumisha mila, tunadumisha mila. We, unajengewa madhabahu mbili ndugu yangu. Ndio maana huku hakuendi, kule hakuendi. Lakini nilifanya kazi na Yesu alinisaidia, tulismash yote hayo yakatoka na mambo yakaenda vizuri. Yalienda. Yalienda. Kwa nini natoa ushuhuda huo? Kwa sababu ni kweli baada ya kufanya sala na kuita watu kusali kwenye maeneo yetu na kumwomba Mungu toba na msamaha kwa ajili ya waliofanya hayo, mambo mengi yalifunguka. Sio kwangu tu, na katika huduma yangu ndani ya kanisa, hata kwa familia mambo yalifanya nini? Yalifunguka. Na sikuwaza hata siku moja kumwacha Bwana, sikuwaza hata siku moja, pamoja na mikato ya tamaa na upinzani wa hapa na pale, sikuwaza hata siku moja kumwacha Bwana. Kwa nini? Kwa sababu nilikiri kwamba kweli Mungu yupo hata katika hayo magumu. Pengine Mungu aliacha haya yatokee ili aje anifundishe kitu mimi, niongee kwa ushuhuda, niongee kwa matumaini.
Ni hicho. Sasa hiki ambacho Yesu anatuambia leo exactly kinatokea katika maisha. Mwenyezi Mungu atusaidie kusudi na sisi yanapotokea hayo tusichoke wala kukata tamaa. Wanafunzi walielewa kwamba Mungu ana uwezo juu ya bahari. Bahari kama makao ya mwovu au nguvu za uovu. Walielewa vizuri. Na baadaye basi walimuona Yesu kama ni nguvu yao. Kwa hiyo wakampokea Yesu, wakafika salama mwishoni mwa safari yao na kazi ikaendelea. Ndugu zangu, hii inawatia moyo kwamba haya yanapotokea bado tumuone Yesu na tumruhusu Yesu atawale maisha yetu. Akishatawala maisha yetu mambo yataenda. Ni kweli katika miaka yangu 25 hii kama padre kuna mambo mengi yametokea. Kuna vitu vingi vimefanyika. Kuna mtu mmoja ilikuwa lini? Juzi Ijumaa pale parokia Kendege. Nilienda asubuhi kutaka kumuona waziri mmoja hivi asubuhi. Okay, sikufanikiwa kwa sababu baada ya misa alikimbia, lakini aliacha ujumbe. Sasa nikakutana na mama mmoja. Yule mama akaniambia, Father, tumsifu Yesu. Nikamwambia milele amina. Niliona muamini wa kawaida. Akaniambia, Father, asante sana kwa sababu ulimuokoa ndugu yangu. Nani huyo? Mimi sijui. Akaniambia, Father, wewe ukumbuke, lakini mimi siku moja ulikuja hospitali ya Mkapa kule, nilipokuona umemaliza ngazi unakuja nikakuita. Ehe, nikafanya nini? Ukaenda ukasali na mgonjwa wangu, alipona. Sasa nikamwambia mimi sijui chochote tena, afadhali umeniambia kwa sababu mimi tungepishana hapo tu bila chochote. Yaani tungepisha tu kama kwanza kama mama, kama muamini wa kawaida. Kaambia basi mama tumshukuru Mungu. Akasema Father nitakuja. Nitakuja. Akaniambia basi, nikamwambia sawa. Sasa unaona kuna vitu vingi tunafanya kwa nguvu ya Kristo, lakini na bila sisi kujua kwamba kuna kitu kikubwa kinafanya nini, kinafanyika. Baadaye mambo yanaenda, mambo yanaenda. Nilimwambia mama mshukuru Mungu zaidi, lakini endelea. Akaniambia Father, yule mtu alipona na aliondoka. Aliondoka akaenda wapi? Nyumbani. Nikamwambia basi tumshukuru Mungu kama ilitokea hivyo, na bahati kwanza sikuja kwa ajili yako, nilienda kwa mgonjwa mwingine, Mungu akasema upate lifti hapo hapo. Basi ukapata lifti. Na Mungu na mambo yakaenda, na mambo yakaenda. Na hii yote inakuja kwa sababu gani? Narudi kwenye kumwamini Mungu. Na ndio maana Mungu pia ananiambia kupitia watu kwamba niwe na nafasi naye, niwe na muda naye. Ana mambo ya muhimu ya kuniambia. Mimi nasema kweli bado sijakuwa na muda wa kutosha. Lakini bahati mbaya ninapokuwa na muda ni kusinzia tu kwa sababu ya uchovu. Kweli tunasinzia. Unakuta saa nyingine unaamshwa, unaguswa hivi, amka. Nasema hii kumbe nilikuwa nimelala, naamka tena. Lakini yote hii ni huruma ya nani? Ya Mungu. Ndugu zangu, kweli tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya hayo. Na neno la leo liendelee kututia nguvu kwamba kweli Bwana yupo pamoja na sisi. Tusikate tamaa. Bado safari ni ndefu. Ndio maana Elia aliambiwa inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Inuka, inuka, songa mbele, niko pamoja na wewe. Elia alikata tamaa, lakini baadaye Mungu akamwambia no, niko na wewe, twende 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 mpaka mwisho wa safari. Na kweli Elia alifanya mambo mengi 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 ya muujiza, mengi sana, na alifanikiwa kwa sababu ya aliruhusu nguvu ya Mungu itende kazi ndani mwake. Na watia moyo wale ambao wanakuja kwenye ministry hii, basi msiogope, vigingi vipo, upinzani upo, lakini Mwenyezi Mungu yupo pamoja na sisi. Na zaidi sana tusiogope kwa sababu ni kazi ya Bwana, atafanya yeye. Nilienda mahali fulani kwenye semina ya siku 10. Sasa kabla ya mimi kuna padri mmoja alitangulia. Yeye alipofika pale akaanza kazi ya kufanya mafundisho, ilikuwa mkutano wa nje. Siku moja jioni amekaa mezani anakula pamoja na mwenyeji wake. Mwenyeji alikuwa amekaa kwenye kochi, yeye amekaa mezani. Akamwambia yule mwenyeji kwamba napenda divai kidogo wakati wa chakula. Basi akampa divai. Ile wakati wa chakula amekunywa kidogo, akasikia tumbo imekata pap. Akasema ni kitu gani? Akainuka pap, akaenda chumbani. Chumba nzuri, chumba kilikuwa hapo hapo next kwenye mesi pembeni hapa. Na ni chumba hicho ambacho mimi nilikuja kulala pia. Sema Mungu wangu, sijui itakuwaje. Okay. Basi akaingia pale, akafika bafuni, akatapika. Kwanza akapata kizunguzungu chini, akatapika. Akakumbuka lile neno ambalo Yesu alisema, na ishara hizi zitafuatana na waaminio, Hata mkila vitu vya kufisha hakitawadhuru. Alikumbuka lile neno akasema, Bwana ulisema kwamba tukila vitu vya kufisha havitatudhuru, mimi hapa nakwisha. Sasa aliona huku kuisha kazi. Alipomaliza kusema lile neno, alipata nguvu akainuka. Akaendelea kutapika, kutapika, kutapika. Baadaye akaosha pale bafuni, akajiweka vizuri na nini, akarudi mesini. Basi huku jasho linamtoka. Jasho, jasho, manake alikuwa ameponea chupu chupu. Sasa aliporudi mezani, yule mwenzake akamkuta yuko pale, akamwambia Father vipi? Asema hamna shida, hamna shida. Akaendelea sasa ile divai ya kunywa tena, akaendelea kula, kula, akamaliza. Akamwambia Father naenda kupumzika. Sasa nimesema mwanzoni kwamba upinzani upo kati yetu. Upinzani upo kati yetu, kati yetu. Kumbe yule mwenyeji wake, kama sio yeye ni mtu mwingine, aliweka kitu kwenye divai. Sasa lakini hii ni maajabu kwa sababu yule padi alienda pale, alienda kuhubiri sio kwa ajili yake, kwa ajili ya watu wake. Kwamba watu wake wangefunguka, wangeponywa, wangefahamu neno la Mungu, ni faida yake. Baadaye aliondoka, na mimi nilipoenda nilifanya hivyo hivyo kwa faida yake, na mimi nikaondoka. Sasa kwa nini namfanyie hivi? Nilikosa majibu. Nilikosa majibu. Lakini yule padri aliokolewa na nguvu ya nani? Ya Mungu. Lile neno kweli la Marko lilifanya kazi. Kwa mtu akila vitu vya kufisha alitafanya nini? Havitamdhuru. Mimi nilipoenda chumba kile kile, kitanda kile kile, meza ile ile, tofauti tu ni kwamba yule baba hakuwepo tena, alishaondoka. Lakini Mungu alivyo, alinusurika hivi hivi kidogo afe, lakini pia alipata shida kubwa sana. Malipo ni hapa hapa duniani. Msifu Yesu Kristo. Lakini sasa yule padre hakukoma, aliendelea kumhubiri Kristo, aliendelea kuchangamka kama vile hakujatokea chochote. Kwa kuwa nini? Nguvu ya Mungu ilikuwa juu yake, na alisema, Bwana umesema hatufi. Na kweli hakufa, mpaka sasa hivi yupo. Na pengine unamfahamu, simtaji, unamfahamu. Yupo mpaka sasa hivi. Kwa nini? Alitegemea nguvu za Mwenyezi Mungu. Na mimi niseme pia, kama sio nguvu za Mungu ndani mwangu, ningeshakufa pia. Wale walionifuata usiku kule parokia fulani, wakanyanyua kitanda hakikunyanyuka, walitaka kulimwaga hivi, lakini ikashindikana. Hiyo siku hiyo ndo niliogopa, hata mimi niliogopa kabisa. Niliogopa. Hizo stories sitasahau. Niliogopa. Hata nikipita hivi nikiona lile eneo nasema, wewe ni eneo hili hili. Lakini nilimaliza kazi. Nilimaliza. Kilichonifanya nikaendelea, nilisikia sauti ikaniambia, hiyo sio kazi yako, endelea. Hiyo sio kazi. Kuna siku moja nilikuwa nimekaa kwenye nyumba ya mtu hapo hapo maeneo ya parokiani. Sasa nilipotazama dirishani hivi nikaona mtu ananiangalia. Nikafanya sijamuona, nikakaa hivi. Kuangalia hivi ananiangalia. Sasa wale niliokuwa nao sikutaka kuwaambia kwa sababu wasingelala kwenye nyumba usiku. Nikakaa kimya. Sasa baadaye nikawaambia, baada ya kumaliza zimepita siku kadhaa, nikawaambia hivi nyie siku ile nilivyokuwa mliona mtu dirishani? Anasema a, sikumuona mtu. Mimi nikasema ngoja nikae kimya maana wasije wakahama nyumba. Nikajua hivi ni vimchezo tu, vimchezo. Mungu anatawala. Kwa hiyo wao hawawezi kufanya nini? Kutawala. Hizo nguvu za uovu sio zaidi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, hilo ndio neno naloacha nalo siku ya leo. Tumtegemee Mungu. Ni kweli kashikashi zipo, misukosuko ipo, lakini mbele za Mungu hakuna kitu. Mimi nasema mbele za Mungu hizo kashikashi ni kama mabua tu, ni kama makaratasi ambayo ukiwasha yanafanya nini? Yanateketea. Within a second mambo yanaisha, lakini nguvu ya Mungu haishi. Haishi. Na ndio maana namwambia hiyo nchi Isaya sura 43 aya ya kwanza hadi ya 5 kwamba ujapopita katika moto hautakugarikisha, ukipita katika mafuriko utabaki salama. Hiyo tu itufanye. Sasa hii tuambie ya kwamba kumbe kupeleka habari njema sio lele mama. Lazima tutoke nini? Jasho. Waona tu michango tuliyofanya kipindi hiki ulivyotoka jasho. Angalia majibu uliopewa na waamini wenzako. Angalia jicho alilokupiga nalo ulipoenda. We angalia tu. Na lakini leo yuko hapa anasali, yuko vizuri. Hata akiambia mwili wa Yesu atafanya nini? Anaitikia amina. Ni mwamini mwenzetu, tunafanya nini? Lakini alikupiga jicho wewe akakunyanyua akakupandisha. Ni jicho la sijui unaita jicho la nini?
Unikome, sio unifanye nini? Najua mwenyewe jicho gani hilo alilokutizama. Lakini leo yupo hapa, ana enjoy, anafurahia, sasa mmepamba vizuri, mmeandaa vizuri, kwa wanaimba vizuri, lakini haikuwa rahisi. Ni kazi ya Mungu. Tungekata tamaa tusingefanikiwa. Msifu Yesu Kristo. Basi Mwenyezi Mungu tunamshukuru sana kwa ajili ya zawadi hii ndani ya kanisa letu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde na kila mara atukumbushe kwamba yumo katika safari yetu na katika mapambano yetu yumo, ili mradi tu tuangalie mbele. Angalia mbele, usiangalie kulia na kushoto, tutizame mbele aliko Bwana wetu Yesu Kristo, mchungaji wetu mkuu, na anasema yeye amekwenda kutuandalia. Kwa hiyo tukiangalia kulia na kushoto, kuna watakaotuita, kuna watakaotushawishi kwa sauti zao au kwa sura zao au kwa haiba zao. Tusikubali. So tukikubali hayo, kuna uwezekano wa kumwacha Bwana kwa daima. Mwenyezi Mungu atulinde na kutubariki. Tumsifu Yesu Kristo.